Inamisha kichwa tuombe. Ee Mungu mtakatifu wa Israeli, kwa moyo unyenyekevu tena siku nyingine tunakuja mbele ya uso wako. Tunachotegemea ni ile damu ya mwanao uliyotoa kwa ajili yetu. Tuko katika unyenyekevu wa hali ya juu, tukiamini katika uaminifu wako kwamba siku hii ya leo utatuhudumia tena, kwamba siku hii ya leo utatugusa tena, kwamba siku hii ya leo utasema na sisi tena, utatuponya tena, utatufungua tena. Tunakurudishia sifa na utukufu na adhama kwenye kiti chako cha enzi. Tunajiweka wakfu tena katika masaa haya, katika muda huu. Tunaomba damu ya Yesu iendelee kunena mema juu ya akili zetu, juu ya fikra na fahamu zetu, na mioyo yetu ikapate kufunguliwa ili tuweze kuelewa neno na mafundisho. Tunaomba ee Bwana ukafungue kila aina ya mihuri iliyowekwa katika ulimwengu wa roho, ili tupate wepesi wa kuelewa na kusikia, ili neno lako likafanyike uzima, likaumbike kuwa mwili ndani ya miili yetu, nasi tukapate kuchukua hatua sawasawa na mapenzi yako. Katika jina la Yesu tunaombea hata walioko njiani, tunakusihi Bwana, wema na fadhili zako zikawe pamoja na sisi, ukatuhudumie sawasawa na wingi wa ukuu wako. Ni katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tumeomba na kuamini, na wote tuseme amen, amen. Alafu kama unayo amani, pigie Bwana Yesu makofi. Alafu naomba ukae katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya siku nyingine tena ambayo tumepata kibali ya kusimama katika semina ya kujifunza. Tumekuwa tunatembea na somo lina kichwa kinasema, jifunze na uombee hatua za mabadiliko ya ustawi wako katika Bwana. Jifunze na uombee hatua za mabadiliko ya ustawi wako katika Bwana. Jana niligusia kitu cha habari ya matengenezo na tukaomba kwa sehemu habari ya matengenezo. Ninashukuru Mungu, tulipotoka tu hapa kuna watu kadhaa wakanifuata wakasema kwamba kile kitu nilichofundisha kilikuwa kinahusu kabisa maisha yao. Mmoja akaniomba mwongozo kabisa nimsaidie namna gani atakavyoweza kusimama na kuongea ili apatane na baba yake, kwa maana alisema ndani yake anamchukia kabisa, yaani hata kama atapigiwa simu ataona hana furaha kabisa ya kuipokea. Kwa hiyo nikampa mwongozo, nashukuru na ninajua mambo mengi yatazaliwa kwake. Lakini pia leo kuna mtu amenipigia simu pia wa hapa hapa sifahamu, lakini naye akaniambia, akaniomba pia mwongozo wa namna gani afanye ili kuwe na matengenezo kati yake na mzazi. Kwa hiyo nikamshukuru Mungu, nikasema ninashukuru watu ambao wakisikia kitu wanahusisha na maisha yao, na baada ya kuhusisha na maisha yao wanachukua hatua. Huo ndio maana ya uponyaji. Nashukuru kwa ajili yao, maana wamekuwa hawajataka kulifanya neno liwe la mwingine, amelichukua akahusisha na maisha yake. Na ndio siri nataka nikupe wewe, ukiwa ni mtu unayetafuta mpenyo wa rohoni, ukisikia mahubiri, ukisikia fundisho, usilitafakari kwanza kwenye maisha ya mtu mwingine, litafakari kwanza kwenye maisha yako, lichukue kwanza kama la kwako, husika nalo. Maanake saa nyingine kuna wakati unaweza ukaenda ukasikia mafundisho fulani afu unamwaza mama fulani angekuwepo hapa au fulani angekuwepo ingemfaa. No, anza kwanza kulichukua kama la kwako, alafu ukishalichukua liweke kwenye matendo, ukatafute mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ninashukuru Mungu kwa wale ambao hawakutaka usiku ulale bila kufanya matengenezo. Kwa hiyo hata kama hujanipigia simu, hata kama hujaniambia, najua hata na wewe umetafakari na umefanya kitu, na Mungu akubariki. Nimesema wale watu ambao watalipokea hili neno na kufanya matengenezo, kuhakikisha kwamba uko vema na mama na tumbo lake na neno jema la baba linatoka. Nikasema kabla hii wiki kuisha, lazima kuna shuhuda kubwa zitakuja. Maana yake adui alikuwa ameweka ukuta kati yako na tumbo la uzazi na viuno, kwa sababu vyote vinazaliwa hapo. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa ajili ya wale ambao walichukua hatua jana ile ile, na tayari kuna wengine matokeo yameonekana, maana nishapigiwa simu za ushuhuda. Na Mungu awabariki wote. Kama unaelewa sema amen. Sasa jana tulikuwa tumeanza kuiongelea hatua ya kwanza ambayo ilikuwa ni hatua inayohusisha matumbo ya uzazi na viuno. Tunaongelea jifunze na uombee hatua za mabadiliko ya ustawi wako katika Bwana. Neno letu tulisimama nalo ni Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28.
Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kutiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Kwa hiyo nikasema kabla hujafika hatua ya mwisho ya kutawala, kwamba umeshastawi umeshaenea sana, ni lazima kuanza kuzaa. Nikasema kuzaa kunahusisha matumbo ya uzazi na viuno. Kwa hatuwezi kuombea ustawi, hatuwezi kuombea huku juu kama hatujaanza kuombea kwenye chanzo. Na nikasema chanzo ni tumbo la uzazi na viuno, na ndio jana tukaanza hapo hatua ya kwanza. Sema amina. Kwa hiyo nikasema kama ulimwengu wa roho utapiga kwenye viuno na utapiga kwenye tumbo la uzazi, vitakavyozaliwa vitakavyotoka hapo havitakuwa na ule ukuu na ile nguvu ambayo Mungu alikusudia, vitatembea katika udhaifu na maanguko. Alafu sasa, unajua shida ya vita ya tumbo la uzazi iko hivi: tumbo la uzazi linaweza likapigwa leo, lakini matokeo yake hayaonekani leo. Tumbo la uzazi linaweza likapigwa wakati binti kabla hata hajaolewa, lakini matokeo yake yatakuja kuonekana wakati ameolewa, amezaa mtoto wa kwanza hamna shida, amezaa mtoto wa pili hamna shida, pengine mtoto wa tatu ndiye aliyebeba ile neema. Ndio sasa lile pigo, ule muhuri wa kuzimu utaanza kuonekana wakati saa hiyo kile cha mno kinataka kuzaliwa, ndio sasa utajua vita ya tumbo la uzazi. Kwa hiyo mara nyingi vita ya tumbo la uzazi huwa haionekani kama ukipigwa usiku, huwa haionekani madhara yake asubuhi. Mara nyingine inaweza ikachukua muda, ila pale ambapo cha mno kinataka kuzaliwa ndipo saa utakuja kuona vita ya tumbo la uzazi. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikupe ushuhuda mmoja, nikazie hapo, alafu tutaendelea kwenye session. Wakati fulani tulikuwa tunamwombea mtu fulani kwenye maombi, ulikuja ufunuo wa kuombea habari ya asili na misingi. Wakati unaombea kwenye asili na misingi, kuachilia damu ya Yesu, vita iliyosimama kwenye misingi, vita iliyoshikilia. Kwa hiyo wakati watu wanaendelea na ile wiki ya maombi na maombezi, naendelea na ile sehemu na kwenye kuomba, vitu vingi vikawa vinatokea. Ufunuo ukaja, kila mtu peleka damu ya Yesu kwenye ardhi ya asili ya kule nyumbani kwenu, kule ulikozaliwa, kwenye misingi, nyumba ya baba, nyumba ya mama. Watu wakaomba kwa mzigo, wakaomba kwa bidii. Kufika kama siku ya nne hivi, binti mmoja katika maombi nguvu za Mungu zimefurika pale, tunaomba kumwombea na manifest. Wakati tunamfanyia deliverance kumwombea, yale maspiriti mule ndani anasema mmeshachelewa, mmeshachelewa, sisi tumeshawahi. Tunaambia tumechelewa vipi? Mmewahi nini? Anasema tumeshawahi. Mmewahi nini? Anasema ardhi, misingi, tushamchengesha huyu. Akasema hatujaelewa. Kwenye kuomba kutafuta ufunuo. Sasa ndo wanafunua ulimwengu wa roho nini? Mama ya huyo binti wakati akiwa anazaliwa, ulimwengu wa roho na madhabahu ya asili ya huo mkoa ambao mama yake amezaliwa, madhabahu ya asili, waliona kile kitu ambacho atazaa mtoto wa aina gani, walijua. Na walijua yule mtoto amepewa neema ya kuja kuvunja madhabahu za ukoo kwenye hiyo asili. Ina maana wakajua huyu mtoto akizaliwa, tufanye tufanyavyo, asili ya baba yake asiwe wa huku, kwa sababu akizaliwa na baba wa huku, misingi ya huku itamuhusu. Walichofanya, binti akiwa mtoto akasoma, hajijui, akasoma. Alipomaliza shule wakamchengesha chuo kikuu, akaenda akasomeshwa mkoa mwingine kabisa, akapelekwa mahali pengine kabisa. Ule mkoa alienda kusoma chuo, akapata na field huko huko, akapata na mchumba huko huko, na ndoa huko huko, akaolewa huko huko, akazaa. Na yeye alikuwa hata hajaokoka, ni Mkristo tu wa kawaida. Ndoa ikawa ni njema, wakazaa watoto kule, watoto wakazaliwa, wakapata watoto kama watatu. Watoto wamekuwa wakubwa sasa. Miongoni mwa watoto waliozaa mmoja hapo ndio huyo wa kike ameokoka. Kwa kila siku akiomba, anapeleka damu ya Yesu kwenye asili ya kwetu, napeleka damu ya Yesu. Sasa anapeleka kwenye asili ya wapi? Siku hiyo kwa baba yake. Sasa siku hiyo tunaomba, tunakazania hapo, peleka peleka. Ndio wale jamaa wanaongea wanasema, huyu tulimjua, hata anapopeleka kule ni kweli kule miungu inatikiswa sana, lakini huyu tulielewa, akisimama akaolewa, mama yake angeolewa na mtu wa huku, maana yake angekuwa anahusika na madhabahu ya mkoa huu.
Angevunja, na huyu ana neema ya madhabahu ya mahali pa juu kwenye nchi. Kwa hiyo angepiga huku kwenye mlima wetu, nimeshataja, mmeshaelewa. Angepiga huku, angevuruga. Kwa hiyo tumemhamisha, amehamishwa kabila. Kwa hiyo alipokuwa anapeleka damu ya Yesu, anapeleka kwenye asili ya baba yake Mwanza, na ni kweli baba yake ndio huko, lakini kumbe ndoa ilitengeshwa ili yule mtoto akizaliwa asije akagusa madhabahu ya mahali pa juu. Hesabu ya tumbo la uzazi nimekwambia linaweza likapigwa leo, lakini matokeo yake huyaoni kesho asubuhi. Matokeo yake yanaweza kuja miaka mingi ijayo, ndio unaelewa kwamba kulikuwa kuna vita. Sasa sikiliza, ufunuo ni nini? Mungu hana kuwahi wala kuchelewa. Sema amina. Sema amina. Ufunuo ukawa ni huu kwenye kuomba, tukasema sawa basi, ile neema ya Mungu iliyokuwa ndani ya mama, kwa kuwa Mungu alikusudia iguse madhabahu ya mahali pa juu ya mahali fulani, sasa tunamuombea huyu huyu, pamoja na kwamba yuko mbali, ila Mungu atainua mume wake atakayetokea kwenye asili ya hapo mliposema atakiwi, atapatikana mtoto tena wa kike. Kile ambacho mama angekifanya atakifanya mtoto. Ase, ilikuwa ni vurugu. Naomba nikwambie, tulishinda ile vita na yule binti, na ufahamu ulipojia, nikawaambia watu msimwambie haya mavitu yaliyotokea, tusije tukamdirect, lakini Mungu akapeleka vile vile. Jamaa aliyekuja kumuoa ni wa asili ya kule kule. Mungu ameshinda hajashinda? Kwa hiyo maana yake wakati wao wanafikiri wameondoa zuio la mtoto wa kike aliyepewa neema kuvunja madhabahu, ni kama vile waliisogeza tu kidogo iende mbele. Maana yake wakati wao wanafikiri wamefanikiwa, kumbe Mungu alikuwa anajua huyu mtoto akizaliwa bado mama yake hana maombi ya kutosha, vita itakuwa kubwa. Kwa hiyo akaruhusu azaliwe mtoto huku apate neema ya wokovu, ambaye akiwa na wokovu na maombi ya kutosha, sasa atakayetoka kwenye tumbo lake ndio ataweza kuisimamisha kazi. Sema amina. Ngoja mimi nikutie moyo, nisikilize. Nasubiria Roho Mungu ananiambia kuna watu wako njiani wanakuja, neno lao leo na kuandaa. Sema amina. Siku zote waga mimi nawaambia watu hivi, ulimwengu wa roho wa giza, shetani anaweza kujua mipango ya Mungu juu yako, anaweza kujua, lakini hawezi kujua siri ya namna hiyo mipango itakavyotekelezwa, hajui. Narudia, ulimwengu wa roho wa giza, shetani anaweza akajua mipango ya Mungu iliyo juu yako, lakini siri ya namna itakavyotekelezwa hajui. Na muda mwingine bila yeye kujua, huwa anatumiwa na Mungu kuifanya siri ya utekelezaji wa hiyo mipango. Takufafanulia. Mara nyingi sana unaweza tukamwombea hata mtu hapa, tukamwombea, alafu yale maspiriti tunayoyaamuru yatoke, yanaanza kusema huyu ataharibu vitu vingi, ndio maana tulizuia, hataki msimwombee, msimwombee huyu, msimwombee, ndio maana tumefunga uchumi wake, ni mtumishi mkubwa, tumezuia A, B, C and D. Sasa ni swali najiuliza, wewe unafikiri kama wasingefunga uchumi wake angekuja kwenye maombi? Asingekuja. Kwa vile wao walivyokuwa wanafunga, wanasema ana nyota kubwa, huyu atakuwa mtumishi mkubwa, tumpige. Vile wanavyosema wanampiga bila wao kujua, wanatekeleza, wako kwenye siri ya kutekeleza mpango wa Mungu, kwa sababu cha Mungu lazima kizaliwe kanisani. Wewe ungekuwa huna vifungo saa hizi usingekuja ibadani wewe. Kwa hiyo shetani angejua, asingeinua hivyo vifungo. Ngoja nikupe mfano leo ya kubibilia. Shetani alijua kabisa mpango wa Mungu wa wokovu kupitia Yesu Kristo, alijua. Kwa sababu tayari Kristo katika ulimwengu wa roho tayari akiwa kama mwanakondoo alishachinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho ukombozi ulishafanyika. Imeandikwa kwenye Ufunuo wa Yohana sura ya 13 mstari wa 8. Wakati ule mnyama watu wote watamsujudia isipokuwa wale tu ambao majina yao yameandikwa kwenye kitabu cha uzima cha mwanakondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Kitabu cha mwanakondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Kwa hiyo Yesu akiwa ameuchukua mwili ndio amesulubiwa miaka 2000 iliyopita, lakini akiwa kama mwanakondoo alichinjwa tangu kuwekwa misingi, na maana misingi ilitangulia kabla ya chochote duniani. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho kwenye misingi, akiwa kama mwanakondoo tayari alishachinjwa, tayari Mungu alishaseti mpango namna dunia itakavyokuwa, na ndio maana hata mbinguni damu ya mwanakondoo ipo, na ndio maana malaika walitumia damu ya mwanakondoo na neno la ushuhuda wakamshinda yule joka. Kwa hiyo mwanakondoo Yesu, ina maana katika ulimwengu wa roho tayari Yesu alishaseti Wokovu. Tayari kitabu cha uzima kilishaandikwa, tayari Mungu alishatengeneza namna, isipokuwa kwa kuwa tunaishi katika mwili, ilimpasa sasa lazima achukue mwili ili aje afe msalabani, ili kuadhimisha kile alichokifanya katika ulimwengu wa roho, kwamba ni lazima sasa achukue mwili aje afe tena kwa ajili ya dhambi. Kama unaelewa sema amina. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho shetani hajashindwa miaka 2000 iliyopita, ameshindwa tangu misingi ya ulimwengu. Sema amen. Sikiliza. Kwa hiyo shetani alifahamu huyu Mungu ana mpango, mwanakondoo lazima atauchukua mwili, alafu lazima atashinda dhambi, alafu atakufa kwa ajili ya wengi. Alijua, alikuwa anaelewa. Sasa akawa ameweka mtego, anatafuta yupi atakayeuchukua huo mwili wa huyo mwanakondoo. Ndio maana ikawekwa mitego, wakawa wanafuatilia saa ngapi atazaliwa. Walikuwa wanajua Mungu ana mpango wa kumleta mwana wa pekee ambaye alikuwa ni mwanakondoo katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo lazima achukue mwili, na ndio maana wakati anakuja kwa Yohana, Yohana anamwambia tazama mwanakondoo aichukua dhambi ya dunia. Maana yake tayari ilikuwa ni taarifa, ameshakuja. Kwa hiyo sema sasa shetani si amejua saa alipozaliwa, si mamajusi wakafunua, si taarifa ikajulikana, mtoto akaanza kutafutwa. Kwanza akakimbilia Misri, akafichwa kwa wakati. Baadaye alipokuja shetani anasema si ni huyu? Sasa kama ni huyu, ngoja tuone, ngoja nianze kumpa majaribu, maanake imeandikwa kwamba atashinda majaribu. Shetani akaanza kumjaribu bila kujua, ndio anatekeleza siri ya mpango wa Mungu. Sasa Yesu asingejaribiwa, angetushindiaje dhambi? Kama shetani angesema mimi simjaribu, mwacheni akae, mwacheni, si usijinai. Haya, nani angekuwa ametushindia anguko la Torati? Sikiliza, akamjaribu kwenye dhambi, akamkosa, akamjaribu kila mahali, akamkosa. Akasema sasa huyu anakuwa mtu mkubwa, tufanyaje? Anazidi kuenea, tumuue. Alipomuua, anamtundika msalabani, huyu awe ni laana, watu waone kwamba amekufa kwa laana, hafai kufuatwa, amewekwa uchi. Yeye anafikiri anakomoa, kumbe ndio siri ya kutekeleza mpango ambao Mungu ameuandaa. Hivi umewahi kufikiri Yesu angekufa na malaria ingekuwaje? Au Yesu angekaa mpaka uzeeni? Sasa Yesu huyu amezeeka, ameishi miaka iliyo duniani, sasa amekufa, tungeokolewaje? Nimekuambia hivi, shetani anaweza akajua mpango wa Mungu juu yako, lakini siri ya namna utakuwaje hajui. Muda mwingine yeye mwenyewe anatumika kukusukuma, anatumika kutekeleza ule mpango. Kama umeelewa sema amina. Fikiria namna ambavyo, angalia, alafu pale msalabani akaweka mtego mwingine, akamsulubu, akasema sasa pale msalabani tumwekee wezi wawili, mwezi mmoja akae upande huu, mwezi mwingine akae upande huu. Siku Mungu ananifunulia ile siri, nilicheka sana kwa furaha na kwa ushindi. Sikiliza, wale waliwekwa kimkakati, hawakuwekwa bahati mbaya wale wezi. Kulikuwa kuna mkakati. Mkakati wa nani? Ni shetani, alikuwa anatafuta kitu akakipata, lakini akikuja kama alivyotegemea. Mwizi wa kwanza akamwambia, ikiwa wewe ndio mwana wa Mungu, jiokoe basi, afu tuokoe na sisi. Shetani alikuwa anatafuta neno gumu litoke la kumhukumu yule mwizi. Yesu akakaa kimya. Mmoja wa kumdhihaki, mmoja wa kumpa sifa. Huyu alipodhihaki, huyu naye akasema, wewe huyu sio kama sisi, hastahili kabisa kuwa hapa. Bwana, utakapoenda unikumbuke na mimi. Ile ilikuwa ni mitego shetani ameiweka, alafu akajuta kwa nini aliiweka. Kwa sababu gani? Alikuwa anatafuta Yesu atoe neno la hukumu pale msalabani. Sikia Yesu alivyosema, amin nakwambia jioni ya leo tutakuwa pamoja mezani kwa Baba yangu. Kuzimu nilionyeshwa picha lile tamko lilivyotamkwa, kuzimu ilipasuka katikati. Kwa nini? Kwa sababu kwa mara ya kwanza yule jamaa shetani alifikiri Yesu atamwambia hivi, wewe kwanza hata hujaokoka, hujanitumikia, umekufa kwenye dhambi, huwezi kwenda mbinguni. Lakini baada yake alipokiri tu, wewe kweli ni mwana wa Mungu, basi ukienda nikumbuke, kapata ticket. Kuanzia hapo mlango ukafunguliwa. Hata lijamaa liwe na dhambi vipi, likija likisema Baba, wewe ni mwana wa Mungu, mlango wa mbinguni umefunguliwa. Kwa hiyo wakajuta kwa nini waliweka ule mtihani. Matokeo yake wakafungulia mlango mwingine. Shetani anatumika kwenye siri ya kutekeleza mpango wa Mungu bila yeye kujua. Oh, haleluya! Nashangaa kuna muda watu waga wanamuona shetani mkubwa kuliko Yesu.
Laiti ungejua hayo mapito unayopitia wewe, usingepita, usingekuja hapa kanisani, usingekuwepo wewe. Kwa hiyo walipokuwa wanainuliwa wao wa upande wa pili, wako kwenye mkakati, wana siri ya kutekeleza mpango wa Mungu juu yako bila wao kujua. Kwa hiyo kwa nini nimekupa mfano? Nimekuambia kwa sababu wakati ile madhabahu ya kule mahali pa juu ilipofikiri imefanikiwa kumfanya mama akaolewe na kabila jingine, kumbe Mungu alijua huyu mama akizaliwa saa hii hayuko tayari. Kwa nini? Kwa sababu mama yake hana neema ya wokovu. Kwa hiyo walivyomsukumia pembeni, akasema huyu azaliwe atakayeokoka, alafu huyu ndiye nitakayefanya atazaa mtoto ambaye ana maombi ya kutosha kama Isaka alivyokuwa na shukrani na maombi ya Ibrahimu kabla hajatoka viunoni. Kisikusumbue ukiona una vita kubwa, sema amina. Jina la Bwana libarikiwe. Kama umeelewa sema amina. Mtikise jirani yako, mwambie acha kumuona shetani kwenye kila kitu, Mungu ni mkubwa. Jana tulikuwa tunaongelea hatua ya kwanza ya kuombea matumbo ya uzazi. Sasa ngoja niongeze kitu. Kuna watu nilipata kuongea nao mambo machache jana, lakini naomba niseme na wewe, na niliwaambia natamani leo pia nigusie, maana ni ya msingi. Sikiliza, hatuwezi kufika kwenye hatua ya kustawi kama hatujaanzia kwenye kuzaa. Hapo ni pa muhimu sana, na ndio maana natumia nguvu kubwa, maana ilianza kwenye zaeni. Sasa nikakwambia vita ya tumbo la uzazi inaweza ikainuliwa leo, lakini matokeo yake usiyaone leo. Kwa nini wanainua sana vita? Hem, twende hapa kidogo, nitakufunulia siri kadhaa. Angalia kitabu cha Wagalatia sura ya kwanza mstari wa 15. Wagalatia sura ya kwanza mstari wa 15 na wa 16. Wagalatia sura ya kwanza mstari wa 15 na wa 16. Neno linasema hivi, nasoma katika jina la Yesu. Lakini Mungu aliyenitenga tangu tumboni mwa mama yangu akaniita kwa neema yake, alipoona vema kumdhihirisha mwanawe ndani yangu, ili niwahubiri mataifa habari zake, mara sikufanya shauri la watu wenye mwili wa dunia. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Mtume Paulo, alikuwa anajitetea kwa Wagalatia. Ukisoma mistari ya juu, alikuwa anaelezea namna ambavyo alikuwa ameshika sheria ya dini sana. Alikuwa yeye ndo ameshika sheria ya dini kiasi kwamba akawa anawapiga wale Wakristo waliokuwa wanamwamini Kristo, waliokuwa wameokoka, akawa anaikataa Injili, alikuwa mfia dini. Lakini sasa hapo ndo anakuja anagundua, anatamka neno ambalo liko, anasema Mungu alinitenga tangu tumboni kwa mama yangu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba chochote unachokiishi leo, utakachokiishi duniani ni matokeo ya namna ulivyokuwa kwenye tumbo la mama yako, ni matokeo ya namna ulivyokuwa kwenye tumbo la mama yako. Kwa hiyo Mungu anaanza utumishi na mtu tangu tumboni. Nikifundishaga watu habari ya utumishi huwa nawaambia hivi, Mungu huwa anakuita, anakuandaa, alafu anakutuma. Mungu anakuita, anakuandaa, alafu anakutuma. Huwezi kuitwa alafu ukatumwa bila kuandaliwa. Ila sasa miaka yetu watumishi sisi vijana, tukishasikia wito hatupendi hatua ya pili ya kuandaliwa. Tukishajiona tuna wito, tunataka tayari tujitume, na ndio maana kupigwa kunakuwa kwingi na utumishi saa nyingine wa miaka ya zamani wa baba zetu na sasa kuna tofauti. Kwa nini? Kwa sababu vijana wengi tunaruka hii hatua ya pili ambayo ndio ya muhimu, kuandaliwa. Mungu anakuita alafu anakuandaa alafu anakutuma. Kwa nini nakwambia Mungu anakuita na kuandaa alafu anakutuma? Wito, maandalizi yanapitia pia hatua tatu. Maandalizi ya kwanza ya utumishi wako ni kwenye tumbo la mama yako. Maandalizi ya pili ni kabla haujaokoka. Maandalizi ya tatu ni baada ya wewe kuokoka. Sasa lazima pia uandaliwe. Nimesema Mungu anakuita, anakuandaa, alafu anakutuma. Maandalizi yanapitia stage tatu. Maandalizi ya kwanza yanaanziaga kwenye tumbo la uzazi. Alafu ya pili, maisha yako kabla hujaokoka. Wengine walipitia kwenye bangi, wengine walipitia kwenye pombe, wengine walipitia kwenye si ukahaba, si tulipitia kwenye rap na marasta. Yale yote yalikuwa ni maandalizi. Kila ulipopita duniani, Mungu hana bahati nzuri wala bahati mbaya, Mungu ana makusudi.
Kila kinachotokea kwenye maisha sio cha bahati mbaya wala sio cha bahati nzuri, bali kina kusudi la Mungu. Kwa hiyo nimesema maandalizi yanaanzia wapi? Kwenye tumbo la mama. Alafu hatua ya pili ya maandalizi, maisha yako kabla hujaokoka. Hatua ya tatu ya maandalizi, baada ya kuokoka, lazima pia akuandae. Alafu sasa akisha kuandaa ndio anakutuma. Nitafika hapo kwenye maandalizi ya tumbo la uzazi. Ngoja nifafanue hii, Mungu anakuita na kuandaa na kutuma. Alafu nitarudi kwenye tumbo la uzazi hapo, tukae sana kwenye maandalizi ya tumbo ya uzazi. Kama unaelewa, kama unaamini sema amina. Na kama unaelewa sema amina. Nisikilize. Miaka ya zamani, kwa watumishi wachache niliopata neema ya kukaa nao, wa baba wa kiroho wanaonilea, ilikuwa ni hivi. Kitu cha wokovu akikuwa cha wepesi wepesi, akikuwa cha rahisi rahisi. Walikuwa wakiokoka, wameokoka kweli kweli, kindaki ndaki. Na kutengwa au kukataliwa kulikuwa kukubwa kweli kweli. Miaka hiyo kwenye kanisa ilikuwa ukisema umeokoka unaweza utolewe nje. Kwa hiyo walikuwa wana namna yao ya kutembea pamoja, maana wako wao peke yao, tofauti na saa hii. Saa hii hata hapa anaweza kuita watu kuokoka na sio na shida, ila miaka hiyo uite watu kuokoka kanisani balaa. Of course hata leo kuna baadhi ya maeneo ukienda unapigwa hiyo mkwara, lakini tutafika tusema amina. Kwa hiyo miaka hiyo walikuwa wakiokoka wanakaa kujifunza. Kwa hiyo pale ndo sasa wameitwa, alafu Mungu anawaandaa kwenye maandalizi. Walikuwa hawaoni shida kukaa dhidi ya baba zao na kaka zao waliowatangulia kwenye wokovu. Walikuwa hawana haraka ya kusema sasa na mimi nataka nishike maiki au nianze kusimama mbele za watu, nianze kufundisha, nianze kuhubiri. Walikuwa hawana hiyo haraka. Walikuwa wanaweza kukaa hata miaka mitatu miwili, yeye ana kazi. Mhubiri mkubwa akiwepo hapa ndo anakaa naye ndani, akienda kuhubiri ama anabeba vitabu vyake au anajifungia ndani anaendelea kumuombea. Alafu miaka hiyo ilikuwa ni hivi, kama mimi mhubiri nataka kwenda kuhubiri ujumbe, nimeambiwa nitakuwa na semina mwezi wa pili, kuanzia mwezi Disemba niliyokuwa nimeambiwa, naenda mbele za Mungu, Mungu ananipa ujumbe. Ule ujumbe nikiwa nao, nakaa na watumishi wenzangu, nasema Mungu amenipa ujumbe huu na neno hili kwamba jifunze na uzijue hatua za mabadiliko ya ustawi wako katika Bwana. Neno ni Mwanzo 1:28, akasema zaeni mkaongezeke. Kwa hiyo nikishawapa na neno, tunaanza kuombea lile neno na ule ujumbe tunauombea tangu Disemba. Kwa hiyo tukitawanyika, mimi nimeenda mashariki, huyu ameenda magharibi, lakini wote tunajua tunatembea na kitu gani. Sema amina. Saa hizi mimi nataka niwe mwamba kuliko wengine, mimi ndo na mafunuo kuliko wengine. Kwa hiyo nikiyapata ni yangu, tunashindana baada ya kuwa kitu kimoja. Na wengi hawataki kuandaliwa. Sikiliza, mimi nikiwa ni mzazi, naomba nifundishe kwa mfano. Mimi nikiwa mama, unaitwa nani? Mama nani? Ruti. Kwa mfano, sasa si mimi ndo nimeshika mic kwa na control kila kitu, sema amina. Kwa mfano sasa mimi ni baba, alafu Ruti ni mwanangu. Namuita Ruti, njoo. Nimefanyaje? Sema nimemuita. Unaona eh? Maana yake baba amemuita Ruti. Sasa kuna mawili, Ruti anaweza ama aitike au asiitike. Asipoitika, maana wito wangu utakuwa umebaki hewani. Wito ni baba nimemuita. Akifika hapo ni lazima atulie, nimpe maelekezo kwa nini nimemuita. Sasa nitamwambia Ruti, nakuita, nina frame zangu ziko Kariakoo, kuna watu wanatakiwa kunilipa kodi, hawajanilipa mpaka sasa. Nataka uende Kariakoo, uende ukawaambie muda wa kunipa kodi umefika. Ili uende, ninakuandalia, utachukua gari fulani, nitakuwekea mafuta, hela ya mafuta iko mahali fulani, kachukue, weka mafuta, safari yako wewe nenda Kariakoo. Kwa hiyo nachodai ni majibu kutoka Kariakoo. Unaelewa? Nimemwandaa, nimempa maelekezo, na mtuma wapi? Kariakoo. Kaa hapa. Wewe unaitwa nani? Miriam. Namuita Miriam, njoo. Nimemuita, ameitikia wito. Naambia sasa Miriam, wewe, mimi nataka nikutume na Chingwea, sijui Newala huko.
Kule Nachingwea bwana nina mashamba, lakini yale mashamba hawaniletei mazao, ni muda mrefu, miaka mingi. Sasa nabidi wewe uende, ila kule bwana wachawi sana, waganga. Sio kama ni kweli, natoa tu mfano ili somo lieleweke. Sema amina. Alafu wanaongea Kimakonde, hawajui Kiswahili. Kwa hiyo kaa hapa nikufundishe Kimakonde. Ukiweza Kimakonde, alafu wewe unahitaji kwenda kwa basi, kuna basi fulani huwa linasafiri mara moja kwa mwaka. Hakikisha umejua Kimakonde mpaka inafika mwezi wa 8, ili mwezi wa 8 wakati basi linaenda uende upande. Alafu wale taratibu zao wanakula panya, wewe hujui kula panya, jifunze kula panya mpaka uweze, alafu utaenda. Sawa? Nimemtuma wapi huyu? Kwa Makonde. Nisikilize, baba ni mmoja, watoto wote ni wa kwangu, lakini nawatuma sehemu mbili tofauti. Maandalizi hayawezi kufanana. Huyu nitamuita, nitamwandaa kwa sababu ni Kariakoo, nitamwandaa asubuhi, jioni uko tayari anaenda. Huyu mpaka aelewe Kimakonde na awe na timing. Akikosa hilo basi naenda mara moja, aje tena mwakani. Umeelewa? Sasa wito ni ile Mungu amekuita, ule ni wito. Haimaanishi ukiwa nao ndo sasa unaanza nahubiri na wito, mimi na wito na kabisa, naona naombea wagonjwa wanatembea, naona nanena kwa lugha sana, naona yani naimba watu wanaanguka, kwa hiyo na wito naanza kuimba. Umeitwa, nenda kwa aliyekuita. Baba, nimeona naombea watu wanadondoka, naombea viwete wanatembea, nifundishe naendaendaje, naanzia wapi, nafanyaje? Hapo ndo kwenye maandalizi, ndo penye kutulia. Mungu anakupaga cha kwako wakati anakuandaa. Watumishi ambao hawajaandaliwa wanakopi ya wengine, kwa sababu kwenye kuandaliwa ndo Mungu anakupa cha kwako. Kama na mimi ningegoma kuandaliwa, sasa hivi ningekuwa nasema tekesa tekesa tekesa, sema power, si vibaya. Au ningekuwa nasema si mnajua kuna saa unaweza ukafungulia redio hivi unafikiri unamsikia mwalimu fulani, lakini kumbe sio. Maanake watu ni nini? Mwanzoni Mungu anakupa, unamuidolize mtu, unamvaa, lakini ukienda kwake kadri unavyozidi kunyenyekea anakupa cha kwako, na atakwambia huyo njia yake amemaliza, wewe pita hivi. Watu wengi hatupendi kuandaliwa utumishi, tuna haraka, unataka ufyatuke uchomoke. Bwana asifiwe. Nimekupa maandalizi kwa ujumla, lakini nataka nikwambie kwa nini nimekupa hivi. Nimewapa kwa sababu hapa najua kuna watumishi wengi. Kisikupe shida. Unaweza kukuta sasa nikaombea watu hapa, watu wana utumishi wakamanifest wote mkapewa anointing ya utumishi, ukashangaa kesho wenzio utumishi umeanza, huduma zinakwenda, wewe bado umebaki. Au wametumwa Kariakoo, wewe umetumwa Nachingwea, ngoma yako ni ngumu, ila saa ukifika watu wote wanajua Bwana amemtuma Nachingwea huyu. Hatuna haja ya kugombana wala kuoneana wivu. Sasa nirudi kwenye kwa nini nimesema Mungu anakuita. Nimesema anakuitia kwanza kwenye tumbo la uzazi. Angalia Paulo. Paulo anasema Mungu alinitenga tangu tumboni mwa mama yangu. Ila kudhihirishwa kwa Bwana kulikuja, alimdhihirishia baadaye. Yesu anapojidhihirisha, mimi ni Yesu naye niuzi. Kwa hiyo ni kwamba akasema baada ya yeye kujidhihirisha kwangu ndio nikaelewa kumbe nina cha kwake tangu tumboni, ila alikuwa hajajidhihirisha kwangu. Na mimi ndio maana namuombea kila mmoja, ninamuombea Yesu akajidhihirishe kwenye maisha yako binafsi katika jina la Yesu. Kwa hiyo maandalizi yanafanyika tumboni. Kumbuka tuko kwenye ile hatua ya kwanza, kuombea matumbo ya uzazi. Leo nakuja na kazi ya kitu, nikasema maandalizi yanaanzia tumboni. Tumboni kuna nini? Kwenye tumbo la uzazi nilifunuliwa siri kadhaa. Sikiliza, mimba inapotungwa kwenye tumbo, Mungu anaweka muhuri wake kwa ule uzao uliokuwa tumboni, anaweka muhuri. Ule muhuri wengine ndio waga wanaitaga nyota. Nyota ni muhuri wa Mungu mwenyewe ambao huo mtoto tangu akiwa neno tumboni, kabla hajafanyika mwili, Mungu anaweka muhuri wake kwenye tumbo la uzazi. Ule muhuri umebeba mambo makubwa matatu. Ule muhuri unaoitwa nyota umebeba mambo makubwa matatu.
La kwanza ni utambulisho. Ni utambulisho. Kwa hiyo mtoto akiingia tu tumboni, Mungu anagonga muhuri. Ule muhuri umebeba mambo makubwa matatu. La kwanza utambulisho. Kwamba nyota au ule muhuri ndio unakutambulisha wewe ni nani. Ni kitu cha tangu tumboni, sio wakati unazaliwa, ni tangu mimba ilipotungwa. Kuna muhuri unaitwa nyota ambao unatambulisha wewe ni nani. Kitu cha pili kinachobebwa kwenye huo muhuri unaitwa nyota ni mission yako hapa duniani. Mungu amekupa mission gani? Wewe ni nani? Utakuja kufanya nini hapa duniani? Ni kwenye huo muhuri. Hicho ni cha pili. Nimesema muhuri umebeba cha kwanza utambulisho, cha pili mission yako hapa duniani, cha tatu nguvu za Mungu ulizozibeba. Na mara zote hiyo nguvu ya Mungu inaendana na muhuri. Amen, inaendana na mission ambayo umepewa. Usiogope, uwepo wa Bwana uko mahali hapa. Bwana asifiwe. Nimeona kuna watu wanataka kukimbia, ni mlango tu jamani, sianze kukemea. Maana wapendwa, hatuchelewi. Bwana asifiwe. Okay, nikasema hivi, muhuri wa Mungu unaopigwa tangu tumboni kwa kiumbe aliyekuwa kule umebeba mambo makubwa matatu. La kwanza nimesema ni utambulisho wako. La pili nimesema mission yako hapa duniani. Mission yako, utakuja kuwa nani hapa duniani? Kwenye ufalme wa Mungu wewe ni nani? What's your mission? Iko ndani ya nyota. La tatu ni nguvu za Mungu ulizonazo, na nguvu za Mungu zinaendana na mission ulionayo. Maana yake ni kama hapa alivyoita, mmoja ana mission ya kwenda Kariakoo, mwingine ana mission ya kwenda Nachingwea. Nguvu ya anaenda Kariakoo na anaenda Nachingwea haziwezi kuwa sawa. Kwa nini? Kwa sababu mwendo haufanani. Kwa hiyo sasa, kwenye tumbo la uzazi tayari kuna muhuri uliwekwa. Sasa nisikilize, mara nyingine ule muhuri huwa unakuwepo kwenye tumbo kabla mimba hazijaingia. Kwa hiyo kuzimu wakitazama tumbo wanajua hili tumbo litabeba rais, hili tumbo litabeba nabii, hili tumbo litabeba. Wanajuaje? Ni kwa sababu ule muhuri uko katika ulimwengu wa roho. Kwa bahati mbaya sana, wao upande wa pili wanajifunza elimu ya nyota na unajimu anga. Sisi hatuna hiyo kitu na haitusumbui. Tulicho nacho ni kikubwa kuliko hiko ambacho ni Yesu. Kwa hiyo kwa kuwa wao wanayo maarifa, wanajua, wanafuatilia. Saa nyingine tangu binti akiwa mdogo, wakiona muhuri wa kwenye tumbo wanajua, wanaelewa ndani ya huu uzao kuna nyota ya uinjilisti, ndani ya hili tumbo kuna nyota ya sijui nabii, ndani ya hii tumbo kuna nyota sio wa director wa kitu gani. Kwa hiyo wanakuwa wanajua kabla. Kwa nini? Kwa sababu ule muhuri unakuwepo katika ulimwengu wa roho. Sema amina. Sasa mimba ikitungwa, vita inaanza kulingana na wakiangalia, wanaona utambulisho wake, ili jamani ni injilisti au mwalimu fulani wa hatari au mchungaji wa hatari. Misheni yake kuvunja madhabahu. Nguvu ya Mungu akitamka madhabahu anguka, zinaanguka. Alo, vita inaanza na huyo mtoto kabla mimba haijatungwa. Bwana asifiwe. Unaanza kuona tumbo linaanza kufanyiwa vita za kila sampuli. Kwanza picha linaanza kuolewa kwake, kwanza huyo kupata tu hiyo ndoa ili aje azae huyo mtoto, balaa linaanza hapo. Amefanya maombi ya kufunga, amepiga tatu kavu, amepiga 40, amepiga 7, amepiga ngapi? Hajui ni kwa nini. Kumbe ni kwa sababu tumbo lina muhuri ambao tayari kuzimu ameshajua hili tumbo. Ngoja nikwambie kitu. Siku moja tulikuwa tunamwombea tena na Baba Teki. Huyo binti yeye kwao mkoa fulani alikuwa na mjomba wake. Mjomba wake alikuwa anatembelewa na watu maarufu wa nchi za nje, wengi wanakuja, wengine huko kwenye nchi zao wana nafasi na position mbalimbali za juu. Walikuwa hawajui kazi ya mjomba, wakajua tu alikuwa ni mtu fulani kwenye system ya zamani, alifanya harakati fulani, kwao wakajua tu ni hicho. Siku saa amefariki yule mjomba, alikuwa mtu mzima. Alipofariki wakashangaa, mpaka mataifa ya Waarabu huko wanakuja wanasema hivi, tumekuja kwenye msiba, lakini tunataka kitu kimoja, tunaomba tununue nyumba ya huyo baba yenu, lakini tukinunua kwa gharama yoyote mnaotutajia, ila msitoe chochote kilichokuwepo huko ndani. Kanyumba ka kawaida tu, nyumba ya chini Kwenye huo mkoa kuna majumba makubwa zaidi, na waliokuwa wanamtembelea wana magari makitu kumzidi yeye, lakini wakashangaa kwa nini wanatuambia kitu kibaki hivyo hivyo. Sasa yule dada kwa sababu ameokoka na kitu cha Mungu akaona hata haiwezekani, akaingia kwenye chumba cha kimoja cha mjomba wake kule ndani, akakuta kuna sanduku likubwa kama hilo spika na yani kama yale mafriji marefu, wakakuta lina makufuli, wakafungua wakabomoa zile kufuli, kutoa wakakuta vitabu. Kumbe mjomba wake alikuwa mganga bana, ila sio mganga wa kuvaa manyanga, mganga wa msomi, hajulikani kama msomi. Wale watu wote waliokuwa wanakuja kumtembelea aliwafanyia dawa, mpaka mataifa huko wengine wakashika nyadhifa za juu huko, walikuwa yeye ndo anawafanyia hivyo vitu. Sasa wakuta hivyo vitabu vikaletwa, viko pale vimevitia moto. Mungu wangu, kitabu kimoja kikubwa kama Biblia, miongoni mwa vitu vilivyopo kwenye hicho kitabu wakawa wanasema namna ya kumtambua mwanamke ambaye atazaa mtoto wa aina gani kabla hata hajaolewa. Yameandikwa. Kwa hiyo akitazama namna hii wanajua. Mavitabu kibao, li briefcase kama friji lile limejaa. Tuliangalia namna hii, sasa tukajikuna vichwa, tusema namna hii kumshika Yesu kwa bidii inafaa sana. Mimi nakwambia ukiwa huna Yesu atakugaragaza. Maarifa ya rohoni walionayo wale jamaa ni hatari. Sisi tunamhitaji Yesu zaidi kuliko chochote. Maanake saa hizi unaweza ukapewa maarifa mengi ya rohoni lakini hawakupi Yesu. Hiyo ni hatari. Maarifa ya rohoni yako mengi sana. Kwa hiyo kwa nini nimekuambia namna? Nimekuambia habari ya jinsi ambavyo wao wanacheki mihuri wanaiona. Kwa hiyo tumbo la mama yako tayari lishaweka rekodi. Kwa hiyo wewe una vita kubwa kulingana na kile ambacho tumbo la mama yako lilisema. Hata wewe kaulize historia, mama yako akwambie siku unazaliwa kwa. Kuna watu hapa unakuta saa mnazaliwa, baada ya kushuka chini mkawa mnapanda juu. Baada ya kutanguliza kichwa ukatanguliza mguu au kalio. Yaani kuna vita. Watoto wenye cha hivyo, wenye cha mno inakuwa ni balaa. Ni kwa sababu gani? Lazima maombi yafanyike mpaka mtoto azaliwe. Kama hakuna maombi, hata kama mama yako hakuomba, kuna waombaji mahali waliinuliwa. Lazima kuna watu waliomba. Sasa wewe tumbo la mama yako lilibeba muhuri gani? Una vitu vingapi ambavyo umezuiwa, umeshikiliwa tangu tumboni? Kwa sababu kwa kuwa wakiona tumbo la mama liko hivi, wanaweza wakachengesha, wanaweza wakazuia. Kwa hiyo kuna wengine mpaka vizaliwe, ni mpaka ugundue, ni mpaka ujue na mpaka uombe ndio utaanza kuona. Kuna mtu unaweza kuta umekaa mahali hapo umepigika pigika, kumbe wewe ndio baharesa bwana. Tuliomba hiyo siku moja madhabahuni pale, kwa tunaomba tunaomba tunaomba, ufunuo ukapita kwenye moyo, nikaupiga ukaitika, baba akakamata. Nikasikia kitu, tulipopiga nikaanza kuitika, vita ikawa kubwa, lakini baadaye watu wakaanza kufunguka. Mungu akatufunulia akasema, kabla sijaumba chochote, kesho nitawafunulia hiyo. Kabla ya kuumba chochote aliumba nafasi. Kwa hiyo akasema, wakati tunaomba nikawa nasikia tunaita, kuna nafasi ziko wazi, kuna nafasi ziko wazi. Mengi uko wapi? Na kufundisha kitu, sema amina. Nafasi ya Mengi, kuna watu mule ndani wakaanza kupiga, kumbe Mungu alishagonga mihuri kwenye matumbo yao, wao ndo wanatakiwa kusimama hivi. Ngoja nikufundishe hii kitu. Hii kitu ni ya hapa. Mwambie jirani yako kitu ni ya ndani. Sikiliza, nakupa maarifa ya kiroho. Kuna mtu alikuwepo wakati yuko hai, shughuli za kanisa la KKKT zilikuwa zinaenda vizuri sana, za finance. Sasa hivi amekufa, haziendi sawa sawa, na nyinyi hamjajua, mnakaa tu kawaida. Vita ya nchi ni kubwa kuliko kawaida, hairuhusiwi, kuzimu inakataa asitokee mwingine tena akakaa kwenye hiyo nafasi anayetokea mahali huku. Simshanielewa? Huyu hata event ilikuwa za kidini, mnataka mnamwalika anakuja. Sasa hivi mtamwalika nani? Itawalazimu mwalike Mo Dewji sasa. Mtafanyaje? Na mnataka mgeni rasmi ambaye mfuko umetuna. Sasa hivi hamna mgeni na hamuombei wanyanyuke. Hawanyanyuki. Na wasiponyanyuka hao watanyanyuka ambao wana manyaunyau, watawaletea za manyaunyau. Sasa wakati tunaomba ufunuo na mimi tunaita walioitwa kuwa fulani, walioitwa wakanyanyuka, walikuwa hata wenyewe wale tena wengine wa mama.
Lakini tulipoombea, tumeomba hiyo kitu haina miezi miwili, shuhuda zinazokuja saa hii ni kubwa kuliko unapofikiri. Tulipata ufunuo kwamba ni tangu matumboni mwa mama zao Mungu aliweka muhuri, hawa watakaa sehemu nzuri ya finance, lakini kwa ajili ya kanisa. Kwa kuzimu inajua watakuruhusu upate hela nyingine zozote, lakini ngoja useme ngoja nipate hela ya kuchangia kanisa, Mungu wangu ndio uchumi wako unafungwa. Lakini za kwenye harusi unapata. Sijui kuna mkutano mahali unaenda, ngoja nichangie, upati. Ni kwa sababu gani? Wanaelewa hicho ndicho ulichoitiwa. Ukikomaa ukafanya namna hii, ukafanya namna hii, kusudi la Mungu aliyokuwekea tangu tumboni alikutenga kwao, likizaliwa hawana chao tena. Wao hawataki lile kusudi lililotengwa likanyanyuka. Kama unaelewa sema amina. Umeona umuhimu wa leo tena tutaomba. Tutaombea hayo matumbo. Nataka watu watakaomaanisha, yaani hapa tuombe kiasi kwamba kama unalishika tumbo la mama yako, kama unashika viuno vya baba yako, tafuta ule muhuri ambao ulikuwa umepigwa. Watu mmechengeshwa, mimi nawaambia, unaweza kuta wewe ni kapuku, lakini kumbe maisha yako sio hayo uliopewa. Mungu alikuandikia mengine, na mimi sitaki usubiri mpaka uende mbinguni alafu uangalie wadogo, unajua maisha yako ndio ulitakiwa uishi namna hii. Gharama ni kubwa. Kuna watu wamechengeshwa tangu tumboni. Na kumalizia mfano huu alafu tuombe. Kwa sababu mimi nikikufundisha nafundisha vitu halisi tulivyopitia. Wakati fulani pale pale madhabahu fulani, mama mjamzito na tumbo kubwa. Sasa yule mtumishi akasema, mama una mapacha. Mama akasema hapana, ni mmoja. Mbona tumbo kubwa namna hii? Anasema huu ni mwezi wa 12. Ngoma imepita miezi mitatu. Jamani, unazaa tembo? Sasa kutafuta ufunuo. Huyo mtu alikuwa kwenye ndoa, lakini mimba ilipoingia hawakupanga na mume wake. Wakasema hatujapanga kuzaa, kwa sababu hatujapanga tutoe. Si wapo hata, lakini hapa hawapo. Wakasema sasa, unajua watapandiana, hatujapanga, majukumu mengi tulisema mwisho hao, kwa hiyo tutoe. Nisikilize. Wakati mnazaa mtoto wa kwanza mnapanga atakuwa engineer wa kwenu, mnapanga wa pili awe dokta, mnapanga watatu awe sijui mhasibu, mnapanga mnasema tumemaliza sasa tuna wa mwisho atakuwa profesa. Ina maana Mungu hamjampa hata mmoja. Yule ambaye hamkupanga ndio anakuwaga wa Mungu. Yule mnamuita mtoto wa bahati mbaya, yule ndio sio wa kwenu. Si nyinyi mlipanga wa kwenu? Mungu sasa anakuja anawaonyesha kwamba hata hii ndoa ni kusudi langu, kwa hiyo hata watoto sio kusudi lenu la kwangu. Sasa ile mimba ilivyoingia wakakubaliana, nani wasomi? Sasa bana tutoe. Haya haya. Kaenda hospitali tafuta daktari bingwa rafiki yao, kama bana unajua kuna pancha imetokea. Kuna bahati mbaya. Kwa hiyo nini inabidi tutoe. Daktari akamwambia sawa, njooni siku fulani. Wakaenda. Wamefika siku hiyo daktari ameshajiandaa na process zote. Ghafla daktari akapigiwa simu. Simu ngumu, kuna shida kubwa imetokea nyumbani kwake na inamlazimu lazima aende. Akamwambia sasa, tuahirishe leo, tutakuja siku nyingine, kuna emergency zimepigiwa. Ah, hamna shida. Daktari akaondoka. Yule mama akarudi, hawajastuka. Shida ile ikawa solve. Ikafika siku ya waliopanga ya pili. Mama kaenda tena. Wamefika hivi, tayari ameshaandaliwa kila kitu, daktari ndo aende afanye mipango yake. Daktari anakuja anapigiwa simu, unahitajika kikao kikubwa, madaktari wote wanaitwa, si nini, kuna ofisi, katolewa. Yule daktari sasa hivi anavyoondoka, akamwambia mama, nisubiri nitarudi, usiondoke, kaeni kwanza. Akaondoka. Alipomaliza kile kikao, aliporudi akamwambia mama na mume wake, akamwambia nisikilizeni, kwa nini nataka kutoa hii mimba? Kwa sasa tumekuambia. Akasema sikiliza, mimi hiyo kitu sitaki. Hii ni mara mbili haijawahi kutokea, kwa hiyo mimi sishiriki, tafuteni pengine. Hasa daktari anajua, mimi sipo, kajivua. Wao wakaona sasa hatuna daktari mwingine, alafu hatuwezi kujiexpose. Wakafanya mpango, wakatafuta mkoa mwingine nje kabisa ya Dar, kaenda mkoa mwingine, wakatafuta daktari, arrangement ikawa sawa sawa. Siku ikapangwa, mama akasafiri, kaenda mpaka huko. Kafika huko tayari hospitali imesetiwa, ni mkoa mkubwa, siutaji. Hospitali imesetiwa kila kitu, hospitali kubwa. Mama ameingia tayari kwa ajili ya upasuaji, daktari ameshajiandaa.
Umeme ukakatika mji mzima. Ile hospitali ina standby generator, lakini unajua standby generator umeme ukikatika yenyewe inawaka. Hiyo ngoma ikagoma kuwaka, mji mzima umeme hamna. Ita mafundi wahangaike pale na generator. Ita mama amekaa kwenye kitanda anasubiria umeme wake, shughuli ziendelee. Sasa yule daktari wamehangaika wamehangaika, mwisho mpaka daktari akasema, mama vaa tu nguo zako, toa hizo, vaa nguo. Mama alipovaa tu nguo kushuka hivi, umeme umerudi. Daktari yule akamkalisha mama, akamwambia mama, nisikilize, kwa nini umekuja kutolea mimba huku? Mama akaelezea, kule dai tokea hivyo. Akamwambia mna kichaa, kumbe mmeshaona, nataka nini? Akasema sasa nisikilize, sio tu mimi sitatoa. Akamwambia na ukithubutu unaweza hata ukafa, hii damu hatuitaki. Wakawa hawana namna, inabidi wafanye nini? Inabidi watunze. Sasa ngoma ndo limefika, miezi inapitiliza, hamna kuzaa. Yale siku ya makadirio haipo, imepitiliza, na mama yuko tu anadunda kama ana mapacha wanne. Ufunuo ukatupa, simama mama, tuombe. Kwenye kusimama kuombea tu, tunamwombea hayo ambayo nimekwambia hajayasema kwanza, yeye mwenyewe haelewi kitu. Ombea tumbo, baba, tunaombea hili tumbo. Wakati tunaombea halipuki yeye, au watu waliokuwa nao hapa naombea huko ndio analipuka. Nashangaa, tunaombea huko, yeye kasimama mwenyewe anashangaa. Watu walilipuka huko, mama roho alikuwa huko, usimpe huyo, unajua atavuruga vya kwetu. Yaani kila aliyekuwa na roho ya Freemason huku, si roho ya nani, walianza kulipuka. Mama mwenyewe anajishangaa, hajui amembeba nani. Wakasema usiombee huyo, haruhusiwi kuzaliwa huyo. Akasema saa hii dunia nzima iko kwenye nchi yenu, viongozi wamekuja, nyinyi mnafikiri wanajadili mambo ya kisiasa, wanamjadili huyu. Mama amekaa tu pale anaangalia, hajui hata ana muhuri gani. Unafikiri kutoka inakuwaje? Si ndio baada ya hapo wanatoa siri sasa. Ndio maana tulitaka mama, mlipitia vyote ndio. Unafikiri unakemea hapo? Unaanza na nini? Toba. Kwa sababu gani? Tayari wameshapanda mauti kwa ule mtoto, na ndio maana ile siku sasa wanafunua siri, wanasema siku ambayo ilikuwa ni miezi 9 kamili, siku ambayo ilikuwa imepangwa ule mtoto kuzaliwa, walituma mauti kwenye kila hospitali inayozalisha, maana walikuwa hawajui atazaliwa hospitali gani. Kwa hiyo siku nchi nzima kwenye hodi za watoto kuna mtoto alikufa, kwa sababu ilimkosa yeye ikaua watoto, walikufa nchi nzima. Anatafuta huyu kadogo kakike kamezaliwa kama mashine yako, ukikaona tu hivi kama mtu ana mapepo akipita tu hivi yanalipuka kadogo saizi. Bwana nao wa kwake, mwambie jirani yako Yesu anao wa kwake. Kwa hiyo ikabidi tuingie kwenye toba. Toba ikawa ya vipi? Kwanza kutubia ile mauti walioipanda, kwa sababu kile kitendo cha kusema tu wako tayari, maana yake walishaipanda, na ina maana siku ile kama mtoto angezaliwa alikuwa anakufa, kwa sababu tayari wao walisharuhusu mauti. Ndio maana Bwana akamzuia kule tumboni. Cha pili, kuomba toba kwa ajili ya damu kwenye nchi nzima iliyomwagwa kwa ajili ya kumtafuta yule mtoto. Tulipopiga namna hiyo, mbona kesho yake leba chombo ya Bwana imezaliwa. Oh, haleluya! Swali la kuuliza wewe, kwenye tumbo la mama yako ulipigwa muhuri gani? Simama juu tuombe. Nataka tuombe kwanza, nataka tuombe kwanza. Simama juu, inua mikono yako miwili juu. Natamani mpigaji unipigie kinanda, damu ya Yesu inanena mema. Taratibu taratibu, funika macho kanisa zima, inua mikono yako juu. Tunahitaji hiyo damu iende sasa kwenye matumbo ya uzazi ya mama zetu na wengine wa mama waliokuwa mahali hapa na viuno vya baba zetu. Hatujui tulipoteza nini kutoka kwenye yale matumbo, lakini tunachojua damu ya Yesu ikifika kwenye yale matumbo, kila tulichopoteza kitakombolewa. Nani anajua yale ambayo baba na mama waliyafanya wakati wa ujauzito wako yalifungulia mlango wa mauti? Nani anajua? Nani anajua maisha unayoishi ni matokeo ya vile ambavyo vilitamkwa wakati mama yako amekubeba tumboni? Nani anajua? Ulimwengu wa roho uliinua tukio fulani Hilo tukio lilitokea kwa mama na baba, kumbe kusudi ilikuwa ni wewe unatafutwa tumboni. Mara nyingine ulimwengu wa roho unaweza hata umtoe baba agombane sana na mama, hata watengane kwa muda, alafu mtoto anaenda kuzaliwa anaitwa mtoto wa ujombani. Kumbe sababu ni ule muhuri ambao ule mtoto ameubeba, na unataka viuno na tumbo la mama vihusike ili yule mtoto aweze kuzaliwa. Mtu mmoja ambaye ndani yake ataweka kiu, ataweka shauku na atamaanisha, lazima tumuone Bwana akifanya. Kwa moyo wako tamka haya maneno kwa kumaanisha. Sema, ee Bwana Yesu, asante kwa ajili ya kunipenda, asante kwa ajili ya neema yako, asante kwa ajili ya fadhili zako. Bwana, nimesikia kwamba wewe ulinitenga tangu tumboni kwa mama yangu, tangu tumboni kwa mama yangu ulinitenga kwa makusudi yako, ulinitenga kwa mission yako, ukanigonga muhuri wako ulionitambulisha kwamba mimi ni nani hapa duniani, muhuri ambao ukatangaza ile mission ulionipa hapa duniani, muhuri ambao ukatangaza nguvu nilizobeba kwa ajili ya ufalme wako hapa duniani. Ulimwengu wa roho wa giza hawakupenda. Mimi sijui madhabahu ya ukoo wa nyumba ya mama yangu na nyumba ya baba yangu ulifanya mangapi, ulipanga mangapi, hata madhabahu za wachawi na waganga ulifanya mangapi ili kunidhibiti nikiwa tumboni kwa mama yangu. Wakasema hata nikizaliwa ile hazina, kile cha thamani kisiwepo. Inawezekana ulevi wa wazazi wangu ulitumika ili kunyamazisha kile cha thamani, lakini wewe Bwana, wewe ni Mungu wa majira, na majira haya umekumbuka kile cha thamani ulichokiweka nikiwa tumboni kwa baba yangu, ukakipa na muhuri. Jioni ya leo ninakuita wewe Bwana, mahali popote tumbo la baba yangu, inawezekana yuko hai au amekufa. Ninachojua, ninaituma damu yako mpaka yale majira kwenye ile tumbo, kwenye ile tumbo, ile siku ambayo taarifa iliwekwa, muhuri uliwekwa kwamba ile tumbo litazaa mwenye neema, aliyebeba utumishi, aliyebeba uchumi, aliyebeba neema, aliyebeba ustawi, aliyebeba kuongezeka, ambaye ni mimi. Kuzimu ikainua vita, ikanishambulia tangu tumboni, tumboni kwa baba yangu. Ee Bwana Yesu, ninaiita damu yako iende sasa kwenye tumbo la uzazi, tumbo la mama yangu, tumbo la mama yangu. Inawezekana hicho kifungo kinafuatilia mpaka leo, hata watoto wa kike waliozaliwa kwenye ile tumbo wanapitia mateso hayo hayo. Ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, ninaita damu yako inenayo mema iende sasa kwenye tumbo la baba yangu. Kila ibada, kila uchawi, kila matambiko, kila uganga, kila machukizo yaliyodhibiti ile neema kwenye tumbo la uzazi la mama yangu, matokeo yake nikapigwa, nikashikiliwa, nikazuiwa, ile baraka, zile hazina, kile cha thamani hakikuachiliwa, nimezuiwa hapo. Leo ninaita damu ya Yesu iende kwenye tumbo la uzazi waliponizuia, ile nyota iliyobeba neema, iliyobeba utumishi, iliyobeba kibali, iliyobeba kuongezeka, iliyobeba kubadilisha historia kwenye ukoo wa mama yangu na ukoo wa baba yangu, Waliniona wakaniwahi tangu tumboni. Matokeo yake maisha ninayoishi sio niliyoandaliwa, yale ambayo Mungu aliniandikia, lakini nimepita kwenye maandalizi na saa imefika, na saa imefika. Ninaita damu ya Yesu ikanipiganie toka kwenye tumbo la uzazi la mama yangu. Ee Bwana, nitetee, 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 nitetee ile vita ya tumbo la uzazi. Ninamimina damu ya Yesu. Kuzimu, achia yule nyoka aliyekabidhiwa matumbo ya uzazi kwenye familia, kwenye ukoo. Leo alipe damu ya Yesu, damu ya Yesu ipambane na huyo nyoka, na huyo nyoka anayefuatilia zile hazina za matumbo ya uzazi kwenye ukoo wa kwetu, nyumba ya baba yangu na nyumba ya mama yangu. Damu ya Yesu lipa fidia, damu ya Yesu lipa fidia. Leo ninadai ile neema niliyoachiliwa kwenye tumbo la uzazi la baba yangu, damu ya Yesu lipa fidia. Leo ninawaamuru waachie kwa damu ya Yesu mizimu iliyomilikishwa hayo matumbo ya uzazi, waganga waliomilikishwa hayo matumbo ya uzazi, wachawi waliomilikishwa hayo matumbo ya uzazi, nyoka waliomilikishwa hayo matumbo ya uzazi, ninaamuru kwa damu ya Yesu leo, leo mnaachia, achia, achia tumbo la uzazi, achia, achia, achia tumbo la uzazi, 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 achia. Tumbo la uzazi, achia, achia kila laana, kila mauti, kila vifungo vilivyokamata tumbo la uzazi, kwa kuwa walijua limebeba muhuri, muhuri ambao umebeba utajiri, umebeba neema, umebeba baraka. Jioni ya leo ninaimimina ile damu ya Yesu, ukombozi wa ile tumbo la uzazi. Ninatuma moto, ninatuma moto, moto wa damu ya Yesu, teketeza, teketeza kila nyoka, nyoka wa kijani, nyoka wa kijani, nyoka wa kijani, achia, achia zile baraka ulizozikamata kwenye tumbo la uzazi. Nyoka mweusi, achia, achia kwa damu ya Yesu. Ninaita moto, ninaita moto, ile damu ya Yesu ikilipa fidia, igeuke moto, igeuke moto, igeuke moto, igeuke moto. Ninaamuru ule moto, teketeza, teketeza ibada za mizimu, za wachawi, za waganga zilizofanyika kwenye tumbo la uzazi lililoshikilia maisha yangu. Leo ninadai ile nyota, ile nyota, nyota ya neema, nyota ya baraka, nyota ya utajiri, nyota ya bahati, nyota ya dhamira, nyota ya ustawi, nyota ya kuendelea iliyokamatwa kwenye tumbo la mwanamke iachie. Naita moto, naita moto, naita moto, naita moto, naita moto, naita moto. Endelea kuomba, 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 endelea kuomba. Mungu msaidie hiyo. Endelea kuomba.
Wengine tayari wako. Ndio, ndio, endelea, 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 endelea. Yes, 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 yes. Omba, omba, omba. Omba, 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 omba. Tayari, tayari.
Yes! Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Tatizo kuna watu wametolewa na hao wanaolipuka. Funika macho, wahudumu wanawahudumia. Ng'ang'ana na cha kwako. Wewe funika macho, wasikutoe hao. Kuna watu wanahudumiwa. Tulia sasa. Tulia sasa. Ile nguvu ya damu Yesu inapita. Ruhusu ya nguvu ya Mungu ipite ndani yako. Ndio. Bwana Yesu, kuna matumbo yako hapa. Umegonga muhuri ya kuzaa watumishi wako wakubwa kwenye nchi ya Tanzania. Yako wapi hayo matumbo? Usiniache hata moja. Pita Roho wa Bwana. Matumbo yenye mihuri, mihuri ya kuzaa watumishi watakaolibeba jina lako katika nchi ya Tanzania, watakaolibeba jina lako katika nchi ya Tanzania, watakaolibeba jina lako katika nchi ya Tanzania. Wengine wana mihuri ya kuzaa wainjilisti, wengine wana mihuri ya kuzaa manabii, wengine wana mihuri ya kuzaa wachungaji, wengine wana mihuri ya kuzaa walimu, wengine wana mihuri ya kuzaa mitume. Kila tumbo la uzazi na ule utumishi ulioitiwa. Wengine wana mihuri ya kuzaa viongozi, viongozi ambao watalibeba jina la Yesu kwenye nafasi mbalimbali. Lakini hawa walipigwa kama kwenye matumbo ya mama zao. Kuna nguvu inapita, kuna moto unapita, kuna nyoka anapigwa sasa, anajiinua kichwa. Ule nyoka ambaye alikuwa amekabidhiwa ile tumbo, ule nyoka ambaye alikuwa amekabidhiwa ile tumbo, ule nyoka ambaye alikuwa amekabidhiwa ile tumbo hawezi kuvumilia, tayari hawezi kuvumilia. Ule nyoka ambaye alikuwa amekabidhiwa ile tumbo lazima ang'olewe, lazima ang'olewe, lazima ang'olewe. Alikabidhiwa ile tumbo, akaambiwa kwamba atalishika ile tumbo na atatengeneza huyu mwanamke kuwa malkia, ya kwamba hiyo tumbo itawazalia wao, watalitumia ile tumbo. Ninalikataa Yesu, ninapambana na yule nyoka, yule nyoka aliyekamata ile tumbo, yule nyoka aliyekabidhiwa ile tumbo, yule nyoka, yale matumbo ambayo yana yule nyoka, yule nyoka, yule nyoka hata kulia. Wako wengi, wako wengi, Bwana unaona, wako wengi ndio wanaona, naona yale matumbo yaliyokuwa yamekabidhiwa yule nyoka, yule nyoka alikabidhiwa kwa njia ya chakula ulichokula, anaugua, anaugua, lazima akutapike, lazima akutapike, lazima akutapike. Yule nyoka anatoka, yule nyoka anatoka, yule nyoka anatoka, yule nyoka aliyebeba hazina, yule nyoka aliyebeba cha thamani, anapigwa, anang'olewa, lazima atoke. Achie tumbo, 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 achie tumbo. Wako wengi wewe ndugu kaka anasaidia, wako wengi, achie tumbo, yule nyoka, yule nyoka, achie tumbo, hautavumilia ugonjwa. Wewe nyoka ulikamata na tumbo yenye mwili, na tumbo yenye mwili, wewe naachia, wewe naachia, naongeza moto, naongeza moto. Nyoka ambaye ana maagano na bibi anapigwa, nyoka ambaye ana maagano na shangazi anapigwa, wewe nyoka anapigwa, moto unakatakata yule nyoka, anakatwa, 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 nenda ondoka, toka wewe nyoka, naongeza moto, naongeza moto, naongeza moto, naongeza moto, naongeza moto, naongeza moto, moto unapita, moto unapita, yale matumbo ambayo Mungu aliyatenga kwa ajili ya kuzalisha vya maana, vile vinavyotakiwa kustawi, Vile vinavyotakiwa kuchanua vilipiga ndani tumboni. Naita moto, naita moto, achia, achia, yes, ndio, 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 saidia hao kule, ndio, hawatarudia. Huyo nyoka lazima atoke, huyo nyoka lazima atoke. Amekamata, amekamata ile neema ya yule mama, amekamata ile neema ya yale matumbo, matumbo yenye neema yamekamatwa na huyo nyoka, anatoka, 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 amewapiga, anatoka, huo moto unapita. Fire, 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 fire. Fire, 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 fire. Moto kwenye moto, moto kwenye moto, moto kwenye moto. Lazima waachie, lazima waachie. Wewe nyoka, hauna uchako. Ondoka, ondoka. Teketea kwa Mungu. Teketea kwa Bwana. Teketea, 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 teketea. Fire, moto unapita, moto unapita, moto unatoka. Wenye moto, lazima waachie, lazima waachie, lazima waachie, lazima waachie, lazima waachie, lazima waachie, lazima waachie. Na yako moto, fire, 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 kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu,
Kwa damu ya Yesu, tunaita moto, tunaita moto kwa damu ya Yesu, fire, fire, aya, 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 tunaita moto, tunaita moto, tunapeleka moto, tunapeleka moto, tunapeleka moto, tunapeleka moto, tunapeleka moto kwa damu ya Yesu, tunatuma moto kwa damu ya Yesu, tunaharibu, tunaharibu kwa damu ya Yesu,
Nyoka utakamaa.
Kwa damu ya Yesu,
Jizoboe wewe, jizoboe wewe, jizoboe haraka, jizoboe haraka, jizoboe, toka, toka.
Yes.
Nguvu ya Mungu iko hapa. Inua tena mikono yako juu. Wale ambao matumbo yao ya uzazi yaliibiwa kwa njia ya damu, ile damu ya mzunguko ya kwanza walipoikamata wakashika ile tumbo la uzazi, ile damu ya mzunguko ya kwanza walioitumia wakaikamata, wakaiweka kwenye maji yaliyosimama, wakaiweka kwenye maji yaliyotuama, wakasema ile tumbo haitafanya kuongezeka kwa kuwa imekamatwa ikawekwa mahali ambapo hapasogei.
Yes. Yes.
Hayo matumbo yaliyokamatwa kupitia damu ya mzunguko ya kwanza na damu ya usichana, damu ya mzunguko na damu ya usichana, nayaona hayo matumbo yako chini ya jua na mwezi, wakiinuliwa watu wanaotumikia jua na mwezi, nayaona yako kwenye maduka ya biashara yanatumika huko, yale matumbo ambayo yanatumiwa, yale maduka ya biashara yanatumiwa Kariakoo, yanatumiwa Kariakoo, yanatumiwa huko nyuma, yanatumiwa Kariakoo, asikilie yanatumiwa Kariakoo, yale matumbo ambayo yanatumiwa Kariakoo, yanatumiwa Kariakoo, yanachukuliwa, yako kwenye biashara, yanatumiwa, yanatumiwa, yanatumiwa. Tunaita moto.
Haya, haya, leta moto, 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 ukapite kwa damu ya Yesu. Tunaharibu kila mamlaka, tunaharibu kwa damu ya Yesu, tunavunja kila maagano kwa damu ya Yesu, tunateketeza.
Ndio, ndio, ndio.
Inua mikono yako, inua mikono yako.
Ninasikia bado matumbo ambayo yanatumiwa yako kwenye biashara kubwa, tena mengine nasikia yako nchi za Uarabuni. Yuko hapa lakini tumbo lake linatumika. Kuna mtu anafanyia biashara tumbo lako, biashara za huko Dubai, biashara za kimataifa, ile tumbo lako ndio linatumika. Lilikamatwa na watu ambao wanatumia nguvu ya jua, nguvu ya mwezi na nyota. Aliinuliwa huyo mtu akakamata ile tumbo na tikisa hayo matumbo, na tikisa hizo biashara, hayo matumbo yanatolewa, hayo matumbo yanaachiliwa, hayo matumbo yanaachiliwa, hayo matumbo yanaachiliwa, hayo matumbo yanaachiliwa, hayo matumbo yanapelekewa muhuri wa biashara, yanapelekewa muhuri wa biashara na maono makubwa makubwa, na maono makubwa makubwa. Wasubiri Biashara kubwa kubwa kubwa, biashara za kimataifa, biashara za kimataifa, biashara za dola, biashara za paundi, biashara za euro. Na kuombea hayo matumbo nayoyaombea, mikono inawaka, mikono inawaka, mikono inawaka, mikono inawaka. Achia, achia kwa damu ya Mwana-Kondoo. Leo, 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 achia, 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 achia kwa damu ya Yesu, achia, achia, haraka, haraka, tapika wewe nyoka, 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 hapo, hapo, yes, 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 yeah, mighty name of Jesus. Ndio, nadai hayo matumbo. Kuzimu sikia, kuna matumbo ya matajiri, kuna matumbo ambayo yana neema ya kimataifa. Tena Mungu ananisemesha, wengine ni mabinti wadogo tu, wengine ni mabinti wadogo tu, wengine ni mabinti hata hawajajua. Ndio, yes, neema, neema ya ile tumbo. Hayo matumbo yana neema ya biashara. Yes, yes, lazima niachiwe kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ndio, tayari, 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 kwa damu ya Yesu. Hayo matumbo. Yes. Unamtapika wenyewe. Nenda. Nenda. Wewe. Toka Kariakoo. Kariakoo. Kariakoo.
Asante.
Kariakoo. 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 Naita kila biashara zako za jumla ulizokamatwa ziachiwe. Yes. Kila biashara ulizokuibia umetumikishwa kwenye maduka ya tosha. Toka huko. Toka. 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 Ndio. Toka. Haraka. Ndio. Toka. Na Mungu kwa jina la Yesu anakuachia. Toka. Endelea kukuombea. Ndio. Sawa mtumishi. Sawa mtumishi.
Asante Yesu. Asante kwa neema yako. Asante kwa ukuu wako. Asante kwa nguvu zako. Asante kwa uwezo wako. Asante kwa nguvu zako. Asante kwa uwezo wako. Asante kwa kuwa Mungu unatenda. Asante kwa kuwa Mungu unafanya. Asante kwa kuwa Mungu unadhihirisha. Asante kwa kuwa Mungu unafanya. Asante kwa kuwa Mungu umetenda. Asante kwa kuwa Mungu umetenda. Asante kwa kuwa Mungu unafanya. Asante kwa kuwa Mungu umeponya.
Ameshatengeneza ni saa mtoto wake, ni saa, ni wiki yake, ni wiki yake.
Asante kwa kuwa Mungu umeponya watu wako. Asante kwa kuwa Mungu umetenda. Asante kwa kuwa Mungu umebariki watu wako.
Mwachia aombe, mwachia
Asante kwa kuwa Mungu umetenda. Asante. Asante Jehova. Asante Jehova. Asante Jehova. Kwa kuwa Mungu unafanya. Asante Jehova. Kwa kuwa Mungu umetenda. Asante Jehova. Kwa kuwa Mungu umetenda. Asante Yesu. Kwa kuwa umefungua watu wako. Asante Mungu. Kwa kuwa umeinua watu wako. Asante Mungu. Kwa kuwa umekomboa watu wako. Asante Mungu. Kwa kuwa umebariki watu wako.
Njoo.
Asante Mungu. Kwa kuwa Mungu umetenda. Asante Jehova. Kwa kuwa Mungu umetenda.
Una watoto wangapi?
Asante Mungu. Kwa kuwa Mungu umefungua watu wako. Asante Mungu.
Wanne vipi?
Kwa kuwa Mungu umebariki watu wako.
Wanne vipi?
Asante Mungu. Kwa kuwa Mungu umefungua watu wako.
Unajua utumishi wa mtoto wako watatu?
Asante Jehova. Kwa kuwa Mungu umetenda.
Unajua utumishi wa mtoto wako watatu?
Asante Jehova. Kwa kuwa Mungu umefungua watu wako.
Utumishi wake unaujua?
Asante Mungu. Kwa kuwa Mungu umetenda.
Anaitwa nani? Elisha.
Asante Jehova.
Unafikiri kwa nini umemuita Elisha?
Kwa kuwa Mungu umefungua watu wako.
Unafikiri kwa nini umemuita Elisha?
Asante Jehova. Kwa kuwa Mungu umeponya watoto wako. Asante Mungu. Kwa kuwa Mungu umetenda Jehova.
Njoo uje utoe sadaka. Mwambie Mungu nakushukuru, umenipa nabii.
Asante Yesu.
Au muombee.
Inua mikono yako juu. Jesus. Ole binti. Asante Yesu. Ole binti. Na hii roho ya magonjwa, toe hiyo roho ya magonjwa. Roho ya magonjwa ikuachie. Asante Yesu. Wewe hutatumikishwa tena kwenye hayo maduka. Toka na nyota yako, na nyota yako, na nyota yako kwa jina la Yesu. Asante Yesu. Mko hapa hapa. Hapa hapa mmekaa muone aibu. Hapa hapa kimbia wewe Sharifu. Kwenda. Nenda. Toka Sharifu. Nenda na vikosi vyako vyote. Kimbia. Jivute uende. Nenda, ondoka. Kwenda. Sharifu na majeshi yako yote. Hapa ni madhabahu ya Bwana. Kusanya askari wako wote, nyuma geuka, kwenda kwa jina la Yesu. Nisiwakute hapo, piga huyo. Mwombeni huyo. Huyu mtoeni huko msikitini huyo. Mwombee mtoe msikitini huyo. Mungu asikie kuomba kwako na familia yako ikaokolewe kwa maombi ulioomba. Ndoa yako, ndoa yako, ndoa, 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 ndoa. Leta! Leteni hiyo ndoa haraka. Upesi kwa damu ya Yesu. Upesi kwa damu ya Yesu. Upesi kwa damu ya Yesu. Leta. Leta hiyo ndoa haraka. Saa imefika. Saa imefika. Ondokeni. Jivute mwende. Nenda haraka. Haraka kwa damu ya Yesu. Hivyo hivyo, jivute uende. Jivute uende. Jivute uende. Nenda. Nenda. Jivute. Nenda haraka. Hiyo ndoa na inakuja na wao watumishi. Madhabahu ya masoni iliyokamata, maagano ya shangazi yaliyokamata na yavunja. Hiyo ndoa iachiwe na hao watoto waachiwe. Hiyo ndoa iachiwe na hao watoto waachiwe. Wana uhalali, wana uhalali, wana uhalali. Ingia kwa toba, tubu kwa ajili yake, mama yake, jamaa zake, wana uhalali, wana uhalali. Naingia kwenye ulimwengu wa roho, tunatubu kwa ajili ya huyo shangazi, tunatubu kwa ajili ya huyo bibi, tunatubu kwa ajili ya huyo mwenye nafasi aliyeuza, tunatubu kwa ajili ya huyo mwenye nafasi aliyekukabidhi wewe nyoka. Tunaomba toba kwa ajili yako, tunanyunyiza damu ya mwanakondoo. Kila makubaliano mlioingia, tunainua damu ya Yesu iwalipe, ikulipe. Ulikabidhiwa na huyo mwenye nafasi kwa njia ya ibada, basi tunaita damu ya fidia iwalipe, damu ya Yesu ikalipe fidia, ikalipe fidia, ikulipe fidia. Tunakulipia, tunamlipia huyo binti uhalali na madai yenu yalipwe, yalipwe. Pokea fidia, pokea fidia, pokea fidia, pokea fidia, pokea fidia. Tunakunyunyizia uhalali wako, tunakunyang'anya leo, tunakunyang'anya leo kwenye ile madhabahu ya huko kwenye asili, ile madhabahu huko mliko mshirikilia nafsi yake mlipokabidhiwa, tunawapa damu ya mwanakondoo inawalipa. Pokea we joka, pokea hiyo fidia. Ukakamata hiyo ndoa, ukasema hataolewa, hata akiolewa hakuna furaha, hakuna uzao, mna ndoa na babu, tunakulipa, tunakulipa. Pokea, pokea, pokea. Ndio, ndio, tunakupa hiyo damu, tunakupa hiyo damu, tunakupa hiyo damu. Endelea, endelea, walipe, walipe, wewe walipe tu fidia, wana uhalali, lipa mpaka wamalize, walipe. Mauti, ondoka, achia tenda zote za mume wake. Nenda, nenda haraka, nenda, mwisho wako umefika. Kwa heri, nenda, kwa heri, nenda, nenda, kwa heri, nenda, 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 haraka, haraka, kwa heri. Hivyo hivyo, hivyo hivyo, aga na uende. Kwa heri, kwa heri, Hivyo hivyo, kwa heri. Hao, kwa heri, kwa heri, kwa heri, kwisha, kwa heri. Hivyo hivyo, hivyo hivyo, maliza mpaka wakuachie. Asante Yesu. Habari yako? Huyo mnyama anayeinua mateso, hiyo roho ya simba na mateso, roho ya simba, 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 nenda, unayekimbiza mpaka ndoa, unaopiga mpaka kwenye ndoa, simba unayeondoa mpaka amani kwenye ndoa, umeonekana. Ondoka, nenda, kwa heri. Hivyo hivyo, jivute uende, kwa heri, haraka, nenda. Nikitamka neno kwenu ni amri, nikitamka ni amri. Nenda hivyo, kwa heri, nenda, nenda haraka. Mwisho wako ni sasa. Toka we simba, nenda we mnyama na huyo nyoka, kwa heri. Narudisha furaha kwenye hii ndoa, narudisha amani na upendo na utajiri uliouondoa urudi sasa hivi, sasa hivi. Na kila mwanaume wa Kiislamu aliyeinua kisasi, kisasi chake nakirudisha kwake mara saba. Kila mwanaume wa Kiislamu aliyeinua hasira juu ya huyu mwanamke akamtamkia maneno magumu, ahukumiwe huko huko aliko, ahukumiwe. Mnatoka nyie mnaonipigia hiyo ibada, ndio tayari ameshaolewa, tayari ameshaolewa. Kwa heri, kwa heri, kwisha, kwisha. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu.
Inua mikono yako juu. Sema Bwana Yesu, asante kwa neema yako, asante kwa fadhili zako, nakushukuru na kutukuza kwa ajili ya siku ya leo.